Ya tukio letu, maandalizi ni mazuri sana. Mazuri kwa maana tumekuwa na kamati ambazo ni kamati combine. Kuna kamati ya kwanza ilikuwa ni kamati ya Injili, ya mkutano wa Injili ya Prophet Suguye, na kamati ya pili ni kamati ya TV Partners ambao ni supporters wa television yetu. Hawa wameungana pamoja kuja tukio hili. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, na niwahakikishie tu kwamba katika maandalizi yetu vitatolewa vyakula bure. Kutakuwa na vinywaji bure, kutakuwa na vyakula vya kila aina bure, nyama choma, ndizi choma, pilau, biriani, vyakula vyote bure. Kwa hiyo hakuna kiingilio, hakuna kiingilio. Kiingilio chako ni wewe na mguu wako na macho yako. Tunaamini kwamba changamoto za usafiri kwa Dar es Salaam zimekuwa ni nyingi, na wakati mwingine magari yanakuwa hayatoshi kusomba watu. Kwa hiyo tumeandaa utaratibu mzuri wa magari ambayo yatakuwa yanapaki pale Banana kuwachukua watu na kuwaleta Kivule Matembele ya pili. Kwa hiyo hiyo waondoe shaka, kutakuwa na magari pale, watapanda pale na watakuja, wataletwa vizuri kabisa na watafika, hata kwa kurudi pia watarudishwa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho niseme tu kwamba shime watazamaji wa Tanzania, mtakapofika pale Banana, wewe popote unapotoka fika Banana. Ukifika Banana utakuta pale usafiri, utapanda pale, usilipe chochote. Usilipe chochote. Huo usafiri utakuleta mpaka kanisani WRM, utakuta kiti kimeandaliwa kwa ajili yako, mazingira yako safi kabisa, na utapewa kama ni supu, kama utawahi kufika utapewa supu, kama muda wa chakula ukifika utapewa chakula. Ni kula, kufurahi, kucheza. Miaka 17 si mchezo. Ni mtoto amekomaa, kama wa kike tayari amevunja ungo, kama wa kiume amepevuka. Ukimpa hapa nafasi anakuletea wajukuu. Changamoto ya kufungiwa huduma ni kweli, au kusimamishiwa huduma kwa takriban miezi mitatu, tangu mwezi Disemba mpaka mwezi wa pili. Lakini tunamshukuru Mungu kwa mamlaka zilizopo, hasa serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa waziri wetu Masauni, kwamba baada ya kujiridhisha katika tafiti na uchunguzi wake tuliweza kupata kuruhusiwa kuendelea na ibada zetu. Ingawa baadhi ya washirika waliumba kwa sababu kukaa miezi mitatu hawana mahali pa kusali kumwabudu Mungu wao waliomwamini kwa miaka mingi ni changamoto. Lakini hatukuyumba kihivyo, kwa sababu tulipotangaza tu siku moja ambayo ilikuwa ni Jumamosi kabla ya Jumapili watu kuja, umati ulikotokea hatukujua, lakini watu walijaa sana nyumbani mwa Mungu kuanzia chini, si kanisa letu na gorofa, kwa hiyo walijaa chini na gorofani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sehemu, lakini haikuwa kihivyo sana. Hiyo ndio naweza nikaisema ilikuwa ni kubwa wakati tumefungiwa. Haikutuumbisha, tuliweza kuendelea. Swali lako la pili, umeuliza kuhusu kutoza fedha, kwamba kuna malalamiko ya watu wanasema natoza fedha katika huduma na kwamba naangalia changamoto ya mtu ndiyo naweka fedha. Hilo swala si la kweli kabisa, ni uzushi na ni uongo uliokomaa. Hatutozi fedha zozote kanisani WRM kuwaombea watu. Hata ukiwatafuta watu ambao wanakuja kujisajili mpaka sasa, wanajisajili kwa karatasi zetu, kwa makapeni zetu, hawatozwi chochote. Ni bure maombezi. Na hata ukiangalia maombezi yangu ninayoendesha kwenye ibada za mass prayer, ni mtu shika shika na muombea, na pita nafanya unabii, naweka mikono, baada ya hapo watu wanaondoka. Swala mtu kutoa sadaka kanisani ni swala ambalo la kila mmoja wetu. Usipotoa kanisani utatoa msikitini sadaka. Usipotoa msikitini au kanisani utakwenda kutoa kwa waganga wa kienyeji. Wapi imani yako ipo? Utatoa tu, kama ni pesa, kama ni kuku utatoa tu. Kwa hiyo swala sadaka ni la kawaida kanisani, lakini sio kuna kiwango fulani cha kutoza fedha, hapana. Ila niweke hii clear vizuri, pale WRM kanisani kwetu huwa tunapokea wageni ambao wageni wale wanakuja kufuata maombezi. Kuna lodge ambazo tumezikodisha. Zile lodge tunawahifadhi wale wageni, wanapikiwa chakula na watendakazi wetu, wanafuliwa nguo na watendakazi wetu, wanatumia umeme wa kwenye zile lodge, wanatumia maji yaliyovutwa kwenye ile lodge.
Umeme ukikatika tunaweka mafuta kwenye generator. Kwa hiyo wao huwa wanachangia kiwango kidogo tu cha kukaa kwenye loji, chakula chao, lakini pia na usafiri. Kama tunakwenda kuwachukua kipindi kile Ubungo au sasa hivi kule Magufuli stand mpaka tunaleta Kivule, lazima watachangia. Hata kama tusipowafuata sisi, lazima watalipa daladala, watalipa Uber, watalipa Bolt. Kwa hiyo kama gharama ni hizo, lakini sio gharama za kumlipa nabii kulingana na changamoto ya mtu. Hiyo ni laana kwangu mimi. Siwezi kufanya maombezi kwa kumchajisha mtu. Viongozi Injili watakuwepo, lakini tutakuwa na waigizaji pia wa sauti za viongozi. Kwa mfano, tutakuwa na JK Kikwete aliigiza sauti ya Mzee Kikwete, sauti ya Speaker Anna Makinda, tutakuwa naye ili kuifanya sherehe hiyo kufana. Lakini tutakuwa pia na Bwana Yusufu Mkapa ambaye alikuwa hodari kumwigiza rais wa awamu ya ngapi? Wa awamu ya tatu, rais wetu ambaye ni hayati Benjamin William Mkapa. Lakini kuhusu waimbaji tutakuwa na bwana anaitwa wa Injili, lakini pia tutakuwa na Mwasabwite, tutakuwa na Prophetic Singers na Sauti za Sifa, tutakuwa na waimbaji wengi kina Zakaria ambao wengine pia ni underground, tutakuwa nao. Kwa hiyo muda hautoshi kuwataja wote mahali hapa kwa sababu ya time limit tuliyokuwa nayo hapa, lakini waimbaji wa nyimbo za Injili maarufu watakuwepo. La kitaifa la maadhimisho ya miaka 17 ya kanisa letu la WRM. Na katika tukio hilo tuna kila sababu ya kuelezea nini tumefanya kwa miaka 17 katika jamii yetu ya Watanzania na hata wasio Watanzania. Kwa miaka 17 WRM tumeweza kusapoti jamii ya Watanzania kwa kutoa misaada kwa yatima na wajane katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kuna kituo ambacho mlezi wake alikuwa Mheshimiwa Rais wetu mstaafu wa awamu ya pili, marehemu Ali Hassan Mwinyi, kiko pale Amini Mbagala pale Charambe. Tuliweza pale kuwapelekea nguo na vyakula kipindi cha COVID na barakoa, lakini tukawa pia tumewafungia chombo cha mawasiliano kama television wale watoto, na misaada mingine tulikuwa tumewapa pia. Lakini mbali na hapo, Kivule Sekondari tuliweza kuvuta umeme, sekondari ya serikali ile tuliweza kuvuta umeme pale na tukasapoti ujenzi wa ukuta. Lakini mbali na hilo, Kivule Primary School tuliweza pia kujenga madarasa, kusapoti madarasa ujenzi wake Primary School Kivule. Lakini kwa kuwa tuna chombo cha media Kilwa inaitwa Radio Spirit FM pale Kilwa maeneo ya Nangurukuru, tulienda Njinjo tukakuta kule Njinjo moja ya shule madarasa yake yalikuwa mabati yake yamefumuliwa na upepo, mengine yana kutu. Tukachangia pale kuwezeka ile shule, tukatoa pale mchango wetu wa fedha tukaezeka ile shule kule Njinjo. Lakini kana kwamba itoshi, WRM na mimi kama kiongozi wake tuliwahi kualikwa Kongowe Primary School, shule ambayo mimi nilisomea primary. Shule ilikuwa imeungua moto madarasa yake. Tulisapoti ujenzi wake kuanzia kuta mpaka tukapaua. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tumefanya mengi sana katika taifa letu, na tulijua kwamba kama kanisa tuna wajibu wa kuchangia jamii yetu iliyotuzunguka. Hiyo ndio namna ya sisi kama kanisa kurejesha kwa jamii kile ambacho Mungu kwa sema tuwezesha. Lakini tukiwa pale Kivule na huduma yetu ambayo ilianza mwaka 2007, tulikuwa na changamoto ya barabara. Barabara ilikuwa ipitiki miaka ile ya nyuma, na wakati mwingine mpaka wanawake walikuwa wanaweza wakajifungulia njiani. Sasa kwa msaada ule ambao tulikuwa tumeweza kuutoa, tuliweza kuweka kifusi, sio lami, kifusi. Tuliweka kifusi mpaka nakumbuka rais wetu wa awamu ya 5 marehemu hayati Magufuli alipoona bidii yetu ile, ninakumbuka aliwahi kumtuma kipindi kile akiwa Mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ni mwenezi, ndugu yetu Paul Christian Makonda, ghafla bila hata kunitembelea. Akafika pale mara ya kwanza akasema rais amemwagiza kwamba aje kutujengea ile barabara. Na tunamshukuru Mungu sana kipekee rais yule, Mungu amrehemu kule aliko Bwana Magufuli, tuliweza kujengewa barabara ile kwa kiwango cha lami mpaka sasa, ambayo inakuja mpaka pale maeneo ya WRM na kuvuka kidogo pale kuelekea bondeni. Lakini sio tu juhudi hizo ambazo tumekuwa tukizifanya, tumeweza karibu na hospitali yetu ya Kivule pia. Tumeweza kupeleka hivi karibuni wanasema vifaa tiba kama vile sindano, mabomba, dawa, na tukafanya na usafi kama timu ilikuwa ni Mei Mosi. Mei Mosi kama mwaka jana. Kwa hivyo tumekuwa karibu sana na maendeleo ya jamii kwa ujumla wake katika taifa letu. Tulipokuwa tukifanya mikutano nyuma kama Morogoro, Bukoba, Mtwara, Arusha, kote huko tukienda tuna rekodi zake. Tumekuwa tukienda kwenye vituo vya watoto yatima na tunawasaidia mahitaji yao ya vyakula na nguo. Kwa hiyo hiyo ndiyo WRM ambayo nimekuja kuielezea leo hapa, ambayo ina tukio kubwa sana la maadhimisho ya miaka 17 tangu kuanzishwa kwake tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Sasa baada ya kuambia hayo ndugu zangu waandishi wa habari, ningetamani tuelekee kwenye tukio letu ambalo limetuleta hapa. Tarehe 1 mwezi wa 4 kama nilivyosema, ni tukio kubwa hilo ambalo tumeliandaa na kwa msaada mkubwa kabisa au kwa ushiriki mkubwa kabisa wa serikali yetu ambayo tumekuwa nayo karibu. Mheshimiwa Rais alitamani sana kuwa na sisi, ingawa tulimpelekea mwaliko wetu tukiwa kidogo tumechelewa, lakini Mheshimiwa Rais kwa mamlaka yake amemteua au amemchagua waziri wake wa ardhi ambaye ni mbunge wa jimbo la Ukonga, Mheshimiwa Jerry Silaa, kwamba atamwakilisha kwenye tukio hilo kubwa la maadhimisho ya miaka 17 tangu kuanzishwa kwa WRM, ikiwa karibu na jamii, ikifanya huduma ya maombezi, uponyaji na huduma nyingine mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Jerry Silaa tutakuwa naye kama mgeni rasmi siku hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni Jumatatu ya Pasaka. Pamoja na yeye lakini kuna viongozi wengine mbalimbali ambao watakuwepo kwenye tukio hilo, wa dini na wa kisiasa, maaskofu, mitume, manabii watakuwepo pamoja na baadhi ya waheshimiwa wengine wa bunge. Kwa hiyo Shime nawakaribisha. Hii ni siku yetu sote na nitafurahi sana kuwaona kwa wingi wetu kama tulivyotokea hapa. Kwa kifupi, hiko ndicho ambacho ningetamani niwaeleze ambacho kiko mbele yetu. Kama kuna swali kabla sijaendelea, nakaribisha.